Huyu mke akampatia wasia mumewe akimwambia bir ummak, bir ummak, mfanyie wema mamako. Leo ukipata mwanamke anayekuhusia juu ya mamako, shukuru sana, kwa sababu wingi wa wanawake ni wakukosanishe, wakugonganishe, wahakikishe kuna suu tafahum baina yako wewe na mama, ndiyo yeye atapata lake. Lakini huyu anamwambia bir ummak, fanyie wema mamako, mfanyie wema mamako. Tukome hapa kwa wale ambao kwamba wamebahatika mpaka leo wana uwezo wa kuita mama, jicho lao lina uwezo wa kuona mama, msipoteze hii fursa, mfanyie wema, kaa naye kwa uzuri, mpe maneno matamu, mbebe kwa namna yote ambayo kwamba anafaa kubebwa. Kuna watu leo ukiwauliza watamani nini, atakwambia natamani mamangu arudi japo dakika moja na mimi niite mama. Kuna mtu ukimuuliza leo watamani nini, atakuwa natamani lau nafuturu leo na nipo na mamangu. Watamani nini? Atakwambia natamani lau Mungu anipa umri twaingiliwa na Idi, siku ya furaha, nile Idi na mamangu. Hana tena uwezo wa kuita mama, hajicho lake halioni tena mama. Mimi na wewe tulioipata fursa hili ya kuwa mama leo yupo, tuipatilize hii fursa, tumbebe kwa namna inayotakikaniwa na ziada, na namna tutakavyombeba hatuwezi kumlipa. Bir ummak, mfanyie wema mamako. Wasil rahimak, unga kizazi chako. Wala taqta'hum fayaqta Allahu bik, wala usikikate kizazi na Allah subhanahu wa ta'ala akokukata.